Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
E bana, hii ni video inayomuonyesha DC wa Instagram akiwa na King Kiba, lakini pia pembeni akiwa na meneja wake na Alikiba anajulikana kama Aidan. Sasa wakati wanatoka hapo wakiwa wana vibe, wana furaha, Mwijaku akatoa pesa akawapa hao wahudumu 20,000. Kuna comment moja nimeona hapo anasema, hiyo 20,000 uliowapa najua lazima utairudia tu. Hizo ni comment za watu. Sasa Mwijaku akiwa na Alikiba wakiwa wana vibe na nini, unajua Mwijaku au Alikiba ni mmoja wa watu poa sana, watu peace sana. Kwa hiyo huaga wana vibe na nini, lakini pia tunamfahamu Mwijaku ni mmoja wa machawa ambaye amejitahidi kwa namna moja ama nyingine kuwa sawa na upande wote. Kwa Diamond utamkuta, kwa Harmonize utamkuta, kwa Alikiba utamkuta, yeye kote maokoto yalipo ya yupo. Sasa video hii kama ambavyo unaweza kutazama, wakati wanatoka hapo wakawa wanapiga story, nitakuwekea baadaye mbele uiangalie vizuri. Wakati wanapiga story na nini, wakafika sehemu ya kwenye gari, akamfungulia Mwijaku mlango wa gari. Sijui unanielewa? Yes. Alikiba akamfungulia Mwijaku gari. Mwijaku sasa kabla ya kuingia kwenye ile gari la Alikiba, kama ambavyo unajua Alikiba anaendesha Range, kama ulikuwa hujui now you know. Alikiba anaendesha Range. Sasa alivyomfungulia mlango, Mwijaku hakuingia kwanza. Alianza kushout, kushangilia, nimefunguliwa mlango na King. Mnajua sauti yake ile King Kiba. Unajua zile kana fly na nini. Sasa mimi nikaenda nikasoma comment za waja kwenye Instagram account yake mara baada ya kuposti video hiyo. Nimeona wengi wamemuita Mwijaku kama mnafiki. Wanasema, kuna mmoja amecomment anasema mnafiki hana alama, ila wewe kama una alama kwenye paji lako la uso. Yaani kilizani kama mnafiki hana alama, ila Mwijaku yeye ni mnafiki hadi alama anayo kwenye paji lake la uso. Comment nyingine zinasema baada ya kusema hola utairudia hela yake. Yaani kwa ile pesa ambayo ameitoa pale kwa yule dada basi lazima atairudia. Lakini pia kitu kingine ambacho nimeona mtu amecomment ni kuhusiana na Alikiba. Anasema Alikiba yuko poa sana, yani Alikiba hana baya, although kuna kipindi Mwijaku amekuwa akiongea vitu ambavyo labda si sahihi, Alikiba amekuwa akimsamea, lakini pia kuna watu pia wamecomment na kusema kuwa Alikiba hahitaji chawa, Alikiba hamuhitaji Mwijaku kwa sababu Alikiba yeye muziki wake tu unatosheleza kwa Watanzania na Watanzania wamempenda kupitia muziki wake, hawamuhitaji chawa yoyote yule akae pembeni ya Alikiba. Hizo ni comments tu za baadhi ya mashabiki wakitamani Alikiba asiwe na chawa yoyote yule, bali awepo yeye kama yeye, kwa sababu wao wamependa muziki wake. Wewe unafikiria nini? Hebu dondosha comment yako hapo chini na uniambie na unadhani ni sawa kwa Alikiba hahitaji chawa au mtu kama Mwijaku au kama amini mtu kama Mwijaku yes hamfai Alikiba kwenye promotion za muziki wake, kwa sababu naamini msanii kama Alikiba anamtumia Mwijaku kwenye promotion zake za muziki. As you know, Mwijaku ni muongeaji, so na kuna ana watu wake ambao wanamwamini, wana followers, kuna watu wamemfollow kwenye Instagram wanamwamini Mwijaku. Kwa hiyo akiposti ile promo ya nyimbo lazima kuna watu wakaisikilize. Nadhani ndio trick ambayo Alikiba anaitumia, au Alikiba nadhani ndio kitu ambacho Alikiba anakifanya kwenye kumtumia Mwijaku, na ndio maana huwa anashare naye sahani moja. Hii inaitwa win-win situation. Alikiba anamtumia kwenye promotion, lakini pia Mwijaku kuna pesa hapo anaipata kutoka kwa Alikiba, unajua. Kwa hiyo huwezi ukasema Mwijaku ni chawa, bali hii ni business, hii ni biashara, wanafanya biashara wawili hawa, kila mmoja anamtumia mwenzake kwa engo tofauti, au sio? Hebu kwanza nikuachie uitazame hii video hapo ambapo Mwijaku anafunguliwa mlango uone hizo kelele ambazo amezipiga. Lakini pia kabla sijakuachia uitazame, mimi naitwa Nicky Tozi na usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata stories zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Hii ni PMTV. Until next time, bye bye.
Unajua mazoezi nayo na raha yake. Tumbo limekatika.
Sasa hivi.
Hamna kitu.
Mimi nilikwambia mazoezi ndio kila kitu.
Wameondoka kabisa.
Hamna, ni mazoezi.
Yaani hivi hivi
Ndio hivyo. Na hapa nimeshiba. Sasa msanii wangu anafanya mazoezi. Hey, hamjambo? Mmekula eh? Mmekula? Njoo chukue, njoo chukue. Njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo. Ngoja, ngoja. Ngoja mfalme. Hii mtakunywa soda eh? Mpe na mwenzio. Sawa?
Una baya tajiri.
Haya, sasa ni
Tajiri ana baya. Usimsahau na cameraman wako.
Kabisa, umeongea kitu cha maana sana point nimependa.
Umeokota.
Hapo unafunguliwa. Unafunguliwa mlango.
Mfalme! Mfalme akafungua mlango. Mfalme!
Hatari.
Imagine mfalme anafungua mlango. Kaeni mtulie, haya maisha. Tafuteni hela. Asante dada.